Iko hao wazee wanatoka jamii nane. Huyu Mungatana hatoki jamii nane, ametoka jamii moja ya hizo nane, si ni kweli? Viongozi wapumbavu wakipata nafasi ya kuongoza, anaenda anaanza kubagua watu, anaanza kusema hii ni ukoo wangu, hii ni ukoo wangu. To be a leader is a blessing from God. Use that position properly because you'll be accountable before God. Kwa sababu hatuwezi kuwa ati ukoo zetu zote ziongoze siku moja. Si sasa hapa Kenya si tuko na rais, si kuna mahali anatoka, si anatoka mahali fulani, mahali alizaliwa jameni. Lakini akiwa pale, yeye sio kiongozi wa jamii yake, yeye ni kiongozi wa taifa la Kenya. Ndiye akaweka kidole ile proclamation ya kuondoa utaratibu ambao uko na ubaguzi, unabagua sehemu hii, na akasema ile utaratibu inatumika kuhoji watoto ambao wanataka vitambulisho, watoto wa Kisumu, Turkana, Kisii, Tana River, Meru, Wajir, Mombasa, utaratibu mmoja. One procedure. Tuko na matatizo ya ardhi. Mimi nakubaliana na waheshimiwa vile wamesema, waheshimiwa wote wamesema iko shida ya mambo ya ardhi, na nimenakili mahali kuna madonda sugu kama sehemu ya Kipini. Nimesikia kuna mtu anataka kuiba shamba la wananchi pale. Sasa macartels wa mashamba wajue sera ya serikali hii kwa macartel wote, macartel kwa kahawa, macartel kwa majani chai, macartel kwa mashamba, macartel wote. Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Yes. Kwa hivyo sisi tutahakikisha kwamba hiyo shamba ya Kipini haitachukuliwa. Lakini tumeona pale Tana River iko na uwezo mkubwa wa kuzalisha kilimo cha mpunga ambayo tunaweza pata mchele wa kutosha ili nchi yetu isiwe na njaa. Tumegundua pale Tana River kuna uwezo mkubwa wa kilimo cha miwa. Serikali ya Kenya kupitia Rais Ruto imeweka pale pesa bilioni 1.5 ya kufufua ile canal.